Naam, wapenzi watazamaji wetu wa Kiswahili TV, karibuni sana katika mwendelezo wa tamthilia ya Jua Kali. Tumeweza kushuhudia matukio mbalimbali. Huku tunamuona Luka akiwa amepona na amerudi kanisani. Tunamuona yuko na mchungaji wanaendelea kuongea, lakini hapo hapo Maria naye anafika kanisani. Luka anamwambia Maria, ninaomba ukae hapo tuweze kuongea, kuna maneno ninahitaji kukuambia mbele ya mchungaji. Luka anatoa maneno mazito sana. Anamwambia Maria, ninaomba unisamee kwa yote niliyokufanyia. Ninaomba unisamee kwa kukusumbua, ninaomba unisamee kwa kukufuatafuata. Ninaomba unisamee kwa yote niliyokufanyia. Anamwambia, lakini Maria, yote hayo nilifanya kwa ajili ya upendo wangu kwako, kwa ajili ya mapenzi yangu kwako, lakini sikujua ya kwamba ulikuwa unanichukia namna ile. Maria yale maneno yanakuwa kama vile yanamchoma, anaamua kupiga magoti na kumwomba Luka msamaha. Luka anamwambia Maria, wala usijali. Anamwambia, ninakuahidi kuanzia leo sitakufuatafuata tena na wala sitakusumbua tena. Anamwambia, na hicho unachokifikiria kwenye kichwa chako siwezi kumwambia mtu yoyote. Hilo ni jambo langu mimi na wewe. Hata ikatokea leo hii nikifa nikafufuka, siwezi kumwambia mtu yoyote. Mchungaji pale anakuwa anashangaa, hawa wanaongea kuhusu nini? Lakini mambo yote anayajua Luka na anayajua Maria. Kwa upande mwingine tunamuona Ana akiwa amekolea kweli kweli mapenzini na Diba. Tunaona kila saa wanakuwa wanaongea kwenye simu. Anamwambia Love, leo hii ninaomba kila mmoja ashike njia yake. Anamwambia ninahitaji kwenda kukutana na Diba. Anamwambia kwa hiyo ninaomba wewe shika njia yako na mimi nishike njia yangu. Leo hii hatutaweza kuongozana. Huku Naira akiwa amekataa kabisa kukaa kwenye kikao. Anamwambia mamake, siwezi kukaa kwenye hicho kikao. Mamake anamwambia, lakini yote Naira ninayofanya ni kwa ajili yako mwanangu. Anamwambia ni sawa mama, lakini pia wakati mwingine unatakiwa unisikilize na mimi. Naira anamwambia mama yake, ninatamani ningepata hata dakika moja ya kukaa na baba yangu. Ninahisi baba angenielewa zaidi kuliko wewe. Mama yake yale maneno yanakuwa kama yanamchoma, anaamua kunyanyua mkono na kutaka kumpiga Naira. Lakini Naira anauzuia ule mkono wa mama yake. Anamwambia mama yake, iwe mwanzo na mwisho kunyanyua mkono wako kutaka kunipiga. Anamwambia ukirudia tena mama, nitakuvunjia heshima. Naira anaondoka kwa hasira, anamwacha mama yake pale anaendelea kulia. Mama yake anakumbuka yale maneno mtoto wake alikuwa anamwambia kwamba ninatamani angalau hata ningepata dakika moja ya kuongea na baba yangu, ninahisi baba yangu angenielewa zaidi. Lakini huku kwa upande mwingine pia tunamuona Maria anamwambia Pendo maumivu anayoyasikia kuhusu Luka. Anamwambia ninaumia sana kila ninapomuona Luka. Ninatamani niwe mbali na Luka. Ninatamani yani nisimuone Luka. Anamwambia kwa kweli leo siku yangu imekuwa ni mbaya sana, kuanzia asubuhi tangia nifungue jicho mpaka muda huu siku yangu ni mbaya sana. Pendo anamwambia ni kitu gani? Kuna kitu unanificha, hebu niweke wazi. Lakini tunaona Maria hataki kuweka wazi kwamba ni kitu gani kinachomsumbua. Huku tunaona mchungaji na Luka wakiendelea kuongea. Luka akimwambia mchungaji kuhusu hisia zake juu ya Maria. Anamwambia nilikuwa ninampenda sana Maria, nilivumilia mengi kwa Maria. Anamwambia mchungaji nilivumilia matusi, nilivumilia kejeli. Luka anamwambia mchungaji ninatamani niweze kumsahau Maria, niweze kumfuta kabisa kichwani mwangu. Lakini kwa upande mwingine tunamuona Kitundu anawasili Nairobi nchini Kenya. Lakini baada ya kushuka tu kwenye basi, bahati mbaya anakutana na waizi, wanamuibia simu, wanamuibia begi. Ndugu wapenzi watazamaji, hayo ndio yaliyojiri ndani ya Jua Kali. Je, Naira atakubali kukaa kwenye hicho kikao? Na vipi kuhusu penzi la Ana na Diba? Luka pia tunaweza kuona ataweza kumsahau Maria. Ili uweze kupata mwendelezo ya mambo mengi yanayoendelea kwenye Jua Kali, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Na pia endelea kufuatilia chaneli yetu ya Kiswahili TV.